Refresh.
Kupitia mahojiano tuliyofanya na Rammy Galis mwaka jana, if you all recall, hapa hapa kwenye Refresh kuhusu tamthilia ya Huba kutokuwepo kwenye ushiriki wa tuzo za filamu nchini zinazosimamiwa na bodi ya filamu, Rammy alitoa lawama kwa bodi ya filamu nchini, if you all recall that. And leo kupitia Refresh amechukua hatua ya kuomba radhi kwa bodi kutokana na mahojiano yale ambayo yalifanyika kipindi kile and vitu ambavyo aliviongea pengine havikukaa sawa.
Taarifa zilikuwa zimepishana na kupishana kwa taarifa kumesababisha na mtafaruku wa maelewano, na kikubwa tunatakiwa tuombe radhi. Nikiwa kama msemaji wa tamthilia Huba, naiomba radhi vile vile tasnia ya film, viongozi wake. Hapa zaidi nitawagusia Film Board, Tanzania Film Board. Taiomba radhi kwa sababu taarifa zilizonifikia awali ni kwamba tuliweza kuwahi lakini hatukuweza kuingia kwenye category. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Kwa hiyo nilipata taarifa kamili kuwa sisi tamthilia ya Huba tulichelewa kufikisha kazi zetu, na hiyo ndo sababu ya kuto kuingia kwenye kinyang'anyiro yoyote. So mimi nilinukuu kwa viongozi wangu wengine na kuna taarifa zingine zilikuja baada. Kwa hivyo niombe radhi tasnia ya film kiujumla, viongozi wake, Tanzania Film Board, kwamba ninaomba radhi kwa kuzungumza tofauti na vile ilivyokuwa, na kiukweli sisi tulichelewa kufikisha kazi zetu ndani ya muda. Yeah. Kosa kibinadamu na zaidi ni kwamba tuna imani na wao zaidi, kwa sababu bila wao sisi hatupo, na kazi zetu zaidi zinahitaji uwepo wao, kwa sababu wao ndo wanaotusimamia na haki zetu kiujumla.
Naungana na msanii wa Bongo Movie Rammy Galis. Naomba radhi kwa changamoto zozote zilizotokea. Naamini bodi ya filamu ina nia njema na ninawaunga mkono kwenye kazi zao kimsingi, kwa sababu wana lengo ya kukuza sanaa. Kupitia interview ya Rammy Galis aliyekuwa hakituhumu au akizituhumu tuzo, ikiwa kama mtu ambaye nilimhoji, niko mbele ya kipindi changu cha Refresh nikiomba radhi na kuitaka bodi ya filamu iendelee kushirikiana na mimi, iendelee kushirikiana na kipindi changu.
Refresh.